Mara mingi wale watu waaminifu kwa Mungu wanaendanga hata kwa Mungu wanaomba ishara, nionyeshe ishara Mungu, nionyeshe ishara ya jambo hili ili uweze kuwa na uhakika. Unajua, ukiuliza Mungu mara mbili, mara tatu, hata mara nne, Mungu anashinda. Lakini mambo yale yanakuja kwetu kwa haraka, hata ikiwa ni kwa ndoto, hayatokangi kwa Mungu. Shetani anaweza kukuletea ndoto na ufikirie ni Mungu ameongea, na ameletea wengi. Hata Daudi mwenyewe aliletewa ndoto na shetani na akafikiria ni Mungu ameongea. Na Daudi wakati ambaye aliletewa ile ndoto ni Daudi ambaye Mungu ameweka agano kwake la milele. Lakini shetani hakuangalia agano Mungu ameweka na Daudi la milele. Akakuja akamuongelesha na akamwambia hesabu watu, ambaye Mungu alikuwa amemwambia usijaribu kuhesabu watu. Lakini shetani akatokea siku moja akamwambia, hebu Daudi amka na uhesabu watu. Na Daudi akasikiza sauti hiyo ni ya Mungu. Kwa hivyo sauti ya kuja mara moja isiyo na thibitisho si ya Mungu. Biblia inasema usitegemee ndoto yako. Ndoto yako wakati mwingi kwa mara moja. Na wakati nakwambia Biblia inasema usitegemee ndoto yako, Mungu anatumia ndoto kuongelesha watu. Mungu anatumia ndoto kufanya nini? Mungu hawezi kuongea pasipo ndoto. Lakini katika kitabu cha Ayubu inatuambia Mungu huongea mara mbili mpaka mara tatu. Jambo limekuja kwa mara moja. Hiyo kwanza uliza kama ni Mungu ameongea. Usiamuke kulifuata hiyo jambo, kwa maana utadanganywa kama Daudi alivyodanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo naye likikuja kwa nabii, likikuja mara moja, uliza Mungu akuthibitishie. Kwa maana Mungu anatuambia hata nabii akishuka kwako naongee jambo na litokee, njia vare asia akakupotosha. Ameongea na limetokea. Mungu anatuonya sana. Kwa nini anatuonya? Anatuonya kwa ndoto zetu, anatuonya kwa manabii, anatuonya kwa maneno ya watu, mtu asiye akakusawizi. Kwa nini? Ni ili tumfuate Mungu peke yake kwa mioyo yetu. Moyo wako uweze kuwa umesikilia Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ambaye Mungu ameongea uweze kuwa na thibitisho nalo ili uweze kumfuata Mungu. Na Mungu anasema kuna watu hata Mungu anatumana wadanganywe. Kama Ahabu aliuliza akiwa mbinguni, ni nani nitamtuma andanganye Ahabu? Na Biblia inasema ya kwamba pepo akaamuka na akasema nitamdanganya Ahabu. Na akamuuliza utamdanganya kwa njia gani? Pepo ikasema nitaingia kwa manabii wa Ahabu. Imagine Mungu anatumana yeye mwenyewe na kila anatuma ni pepo. Ahabu andanganywa. Angalia vile tuko katika mtego, mitego mingi tumewekewa mitego. Na mitego hii yote ni kwa ajili tutolewa katika upendo wa Mungu wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapaa kujua ya kwamba wakati Kristo alikuja aliweza kutufunulia tumjue yeye aliye wa kweli, na tusikamane na yeye aliye wa kweli, na tukae katika upendo wake yeye aliye wa kweli, na tuweze kujua siri zote, kwa maana ndiye alitupatia usaidizi wa Roho Mtakatifu tuweze kuyajua mambo yote katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zamani Agano la Kale tulikuwa tunategemea manabii. Ikiwa ni wafalme walikuwa wanategemea manabii, ikiwa ni inzi ilikuwa inategemea manabii. Kwa sababu gani? Kwa nini zamani zile tulikuwa tunategemea manabii? Ni kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa yakuja. Roho wa Mungu alikuja na kuja kwa manabii peke yao na makuhani. Roho wa Mungu hakuwa anakuja kwa watu wote. Lakini siku ya leo Roho wa Mungu ako kwa kila mmoja. Na ndio Mungu anasema nitamimina roho yangu kwa watu wote wenye mwili. Kwa hivyo Roho wa Mungu wakati anakuja aangalii wewe kama una akili ya kucontrol roho ama hauna. Mungu amesema nitamwagia watu wenye nini? Wenye mwili. Sasa mtu yote mwenye mwili, hata mtu ana akili sawa, Bado ako na nini? Ako na mwili na anamwagiwa roho wa Mungu. Kwa maana Mungu, yani atoi, Biblia inasema atoi roho wake na kipimo. Na ndio unakuta wengine wawezi kucontrol roho wa Mungu. Unakuta hata katika mambo ya Mungu wanafanya vituko vingine havieleweki, kwa maana hawana uwezo wa kucontrol roho na kuwa na hekima. Kwa maana hata kama tutapewa roho, lazima tuweze kuwa na hekima ya kuweza kucontrol ile roho. Tusipokuwa na hekima, hapo ndio tutaanguka, kwa sababu Mungu anahitaji watu waweze kuwa na hekima. Na ndio unaona hata katika utumishi wa Mungu, Mungu anasema mtu akipewa huduma, apewa mtu asiokoka hivi karibuni na mtu ameangaliwa na watu wengi. Kwa nini anaangaliwa? Kwa maana watu wote wamepokea roho, na si wote waliopokea roho wako na uwezo wa kuongoza watu. Wanaweza kuwa mtu ako na roho lakini kuongoza watu ni shida. Kwa hivyo hapa lazima tuweze kuangalia. Biblia inasema na ule mtu aangaliwe na watu wote, wa ndani na wa nje. Hata watu wasiookoka wakubali yule mtu, na watu waliookoka wakubali yule mtu. Kwa nini Biblia inasema hivi? Ni kwa sababu si watu wote wamepokea roho wako na uwezo wa kuweza kuongoza watu ndani ya roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamepewa lakini roho ni wa kuwasaidia tu, lakini si ule wa kusimama kuongoza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna qualification za kuweza kuangaliwa katika utumishi, na ndivyo Mungu anatupatia masharti. Kuna mtu ambaye ameitwa na Mungu. Kuna mtu ambaye ameitwa na Mungu, Mungu akamtokea na akamuita. Mtu huyu ameitwa na Mungu, na Mungu mwenyewe akamtokea akamuita, apewi masharti. Huyu hana masharti. Masharti hakuna. Mungu amwambie ati utafanya hivi na utafanya hivi na utafanya hivi. Hapana. Mtu ambaye hakuna masharti ni mtu ambaye ametamani kuwa askofu ama pasta. Ukitamani kuwa pasta, Mungu anakupatia masharti. Kwa nini? Kwa sababu hii jambo si lako, ni kutamani umefanya nini? Na Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo inasema mtu akitamani kazi ya askofu ametamani kazi njema, lakini aweze kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kuna mtu ambaye Mungu akamtokea akamwambia, wewe nataka unitumikie. Na huyo mtu ambaye ameitwa na Mungu anakuanga saa ingine kuna kichwa ngumu, wengi wanakataanga. Mungu anabishana na wao sana. Ukiangalia hata katika Biblia watu walioitwa na Mungu, Isaya alilishwa makaa ya moto, Ezekieli aliweza kulishwa kitabu, John alikuwa hata anatoroka, anasema hiyo kazi sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wengi wale wameitwa, lakini wale walioitwa wanalazimishwa, kafanye kazi yangu, nenda ukafanye kazi yangu. Hiyo ni kulazimishwa. Na kuna mtu mwingine hapa naye ni kutamani, ametamani. Mtu ametamani yule anahitaji mafundisho makubwa, kwa maana walioitwa na Mungu wenyewe Mungu anawafundisha, na walioitwa na watu waliotamani kazi wanafaa kufundishwa na watu ili waweze kutimiza ule wajibu ambaye wametamani. Kuna tofauti ya kuitwa na kutamani. Mtu akiwa ameitwa anafundishwa na Mungu, na akifanya makosa anaadhibiwa na Mungu. Mungu mwenyewe anashuka anamwambia hapana, umefanya dhambi. Na kuna mtu ndio unakuta siku ya leo unakuta kuna wahubiri wanafanya makosa na unakuta hata adhabu ya Mungu hakuna. Unauliza, na huyu mbona yeye hana shida? Hana shida kwa sababu hakuitwa, alitamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hata wakati anakosea, Mungu anakaa pale, kwa maana huyu si kumuita. Mungu ashughuliki na mambo mengi. Mtu anafanya kile mwenyewe anatamani. Na ndio Biblia inasema kile Mungu umetamani Mungu atakupatia. Lakini mtu alioitwa ni tofauti. Ukijaribu kuepa, Mungu anakimbishana na wewe. Ukijaribu kukosa, Mungu anakuadhibu mwenyewe. Ule ambaye ametamani hakuna kwa adhabu.
Na ndio unakuta mapasta wengine, unakuta mtu anafanya kile mtu anataka na hana shida. Unauliza huyu, na kwa nini anafanya hivi? Kwani Mungu hamuoni? Mungu hamuoni kwa maana ulitamani na ukaharibu. Mungu anamwekea adhabu yake kwa sababu nani alikuambia utamani na ukaharibu? Si kuwa nataka hivyo, nani alikuita? Na ndio unakuta mbinguni Biblia inasema hivi. Kwa nini watu wanachangaa? Kwa nini Biblia inasema hivi? Wengi watakuja siku ile wakiniambia, Bwana Bwana, hatukuhubiri kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako. Lakini Mungu anawaambia sijui, siwajui, sikuwajua. Kwa nini hawajulikani kama walikuwa wameitwa? Mungu anaweza kuita wewe na akose kukujua? Itawezaje Mungu akuite na akose kukujua? Na hapa Biblia inatuambia kwamba atawaambia sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu. Ni aje Mungu aniite mimi nikiwa kaibu ng'a nisimame kwa hii madhabahu na nikisema ni Mungu ameniita, na siku ile aniambia hajijui? Si atakuwa na dhuluma ama akuwa muongo? Itakuwaje? Yani, unajua kuna kitu kingine tunasoma unaona ni kama ni ya ajabu. Mungu hawezi kukuita na asahau na wewe. Amesema katika kitabu cha Isaya, mama yani aliyezaa mtoto. Inauliza, mama aliyezaa mtoto anaweza kusahau na huyo mtoto? Mtoto anyonyaye anaweza kusahau naye? Lakini maandiko inasema mama anaweza kusahau, lakini wewe ambaye nimekuita siwezi kusahau na wewe, nimekusora katika vitanga vya mikono ya. Sasa mtu aliyesora mikono na Mungu Biblia inatuambia kwamba Mungu akisora kitu hawezi kukitoa hata kwa ajili ya dhambi. Utakuwa pale, lakini siku ile akuja kuadhibu akwambia kwa nini ulikosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hawezi kukuita na siku ile akwambie sikukujua. Hebu sikiza hapa. Na watu hawajaelewa kwa nini watu wengi wanaharibu kanisa la Mungu siku ya leo. Watu hawana habari ni kwa nini. Ni kwa sababu wengine walitamani na kile walitamani wakakiharibu. Na ndio Mungu atawaambia siku ile, mimi siwajui. Nani alikuita wewe? Sasa wakati wote ulikuwa unajua kitu moja, ukitamani kitu Mungu anakupatia. Na kuna kitu kingine atakupatia kwa adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana unajua, hebu angalia kitu moja. Sauli ni Mungu amesema atiwe mafuta. Lakini ijapokuwa Sauli amesema atiwe mafuta, hakuitwa na Mungu. Sauli hakuitwa na Mungu. Sauli alikuwa ni Waisraeli wametamani mfalme na wakakataa Samueli. Mungu akasema, akaambia Samueli, nenda uwaletee huo mfalme wanataka, nenda uwaletee hiyo mfalme wamfanya nini? Kwa hivyo kuna kitu ambaye wanadamu wakikataa, Mungu anawapatia kitu kingine sa hasira. Mungu anawapatia kitu kingine cha nini? Ya hasira. Umekataa hii, na wewe pokea hii. Sasa kile Mungu anakupatia, anakupatia kukuletea adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaambia Samueli, wakati wamekukataa, si wewe wamekataa, ni mimi wamefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa mahali kulio na Mungu, si ya kwamba ni ule mtu amekataa. Ni Mungu umefanya nini? Umekataa. Mungu akaambia Samueli, nenda uwaletee mfalme wanafanya nini? Wanataka. Kwa hivyo si Mungu na akawaambia nenda kwa Yese. Si kwa Yese, kwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nenda katika kabila ya Benjamini ukawaletee mfalme. Akaenda akawaletea mfalme, na Biblia inasema alikuwa mtu mrefu, hajawahi kuonekana katika Israeli kama yeye. Lakini yapokuwa Sauli alikuwa mtu mrefu na alikuwa mzuri sana, angeweza kuwasindania katika vita, walidhulumiwa na kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule Mungu aliyechagua, alichagua mtoto mdogo ndiye alikuja kuwasindania kwa maana Mungu amemuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hakuna kitu hawezi kufanya, hawezi kukuita na usaulike mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata yule mwenye kutamani, akitamani na afanye mapenzi ya Mungu, atakubalika zaidi na zaidi, kwa sababu ametamani na akafanya vyema. Tuangalie mfano. Unajua Mungu hakuangi na shortcut. Mungu hakuangi na shortcut. Ile kitu Mungu afanyangi shortcut. Kwa nini Mungu afanyangi shortcut? Mungu aliita Musa. Musa naye akaita Joshua. Na hakuna siku yoyote Joshua alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa mtumishi wa nani? Alikuwa anaitwa mtumishi wa Musa. Na alipokuwa akiitwa mtumishi wa Musa, huyo mtumishi wa Musa ndiye alifikisha wana wa Israeli Kanaani. Kwa nini? Aliweza kutii kwa Musa. Alipotii kwa Musa, Mungu naye akamkubali. Na wakati Mungu alimwambia Musa hautafika Kanaani. Na kwa nini Musa angefika Kanaani? Ni kwa sababu Musa angefika Kanaani, Yesu Kristo angekuja. Kwa maana ahadi imetimia na aliyewakomboa amewafikisha. Kwa hivyo Musa angeweza kuwafikisha kwa sababu kuna mwingine bado tulikuwa tunakuja, na ndio Musa alipokaribia Kanaani akasema kuna mwingine anayekuja nyuma yangu, na ule mtu atakataa kumsikiza atakufa. Na Musa aliposema maneno hayo akapandishwa mlimani, Mungu akamwambia angalia Kanaani ndio hiyo, uione na macho, lakini hutaweza kufika. Kwa maana angefika Yesu Kristo angeweza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Ibrahimu angetua mtoto wake akamkata shingo na akamchinja na akamteketeza, Yesu Kristo angekuja. Kwa maana Ibrahimu alikuwa anafanya mfano ya yule anayekuja. Na Yusufu ageuzwa na wawe na ndugu zake, Yesu angekuja. Kwa maana Yusufu aliuzwa Misri akakomboa ndugu zake, kama vile Yesu atakuja auzwe naye atukomboe katika dhambi zetu. Kwa hivyo mambo haya yote yalifanyika yakiwa mfano wa ule mwenyewe anakuja, ambaye ndiyo Kristo. Na ndio nakwambia sasa, wakati ambaye tumeitwa na ile huduma umetamani kuifanya, ifanye kwa bidii. Mungu atakukubali kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umeitwa ama hujaitwa, Mungu atakujua kwa ajili ya ile kazi njema unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu anakataa wale ambaye walitamani na wakakataa kufanya vyema, au Mungu anawaambia siwajui. Lakini Biblia inasema na yule aliyefanya vyema, ijapokuwa hakuitwa lakini ametamani, Mungu atamweka sehemu yake kwa wale ambaye aliyewaita. Kwa hivyo kuna mtu ambaye hakuitwa atatamani kazi njema na ifanye kwa bidii na awekwe pamoja na wale walioitwa. Na kuna mwingine naye ambaye alitamani akafanya makosa, ambaye siku ile ataambiwa sikujui. Sema amen. Ndio Biblia inasema kwamba 21 Mathayo, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendaye maovu.
Sasa imagine huyo mtu anaambiwa sikujui, hata sikukuona, sikuwajua kamwe. Ni aje wewe utatembea na Mungu akujui? Ni kwa sababu wewe kufurahisha Mungu. Kama utakuwa siku zote ufurahishi Mungu, Mungu kazi yako haijui na wala hakuoni. Unaweza kuwa na bidii zaidi, lakini mbingu haikujui. Unafanya kazi ya hasara. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kingine kibaya. Imagine vile umejitoa ili utumikie Mungu, unakuta ya kwamba mbinguni haujulikani. Na kile tunatafuta kwanza zaidi ya yote ni mbingu itujue. Niwe nikisimama katika hii madhabahu, Mungu ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na akinijua ananiambia itaenda hivi na hivi. Unajua kuna watu wanaendanga bila hata kuonekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati mmoja, kuna wakati Ng'ang'a alikuwa anasema, mimi nilijaribu kuomba Mungu, Mungu anijibu. Nikajaribu hata kwa ndoto, hata kwa nini, nikajaribu kusikiza sauti yake haonekani, mpaka akatoka hapa akaenda kwa Joshua Nigeria kwenda kumuuliza Mungu wako na mimi ama ameondoka. Akamwambia Mungu hayakuacha, lakini umesahau kutafuta Mungu. Umesahau kutafuta Mungu. Hakuna kitu kingine mbaya. Iweze unaenda wewe unapokuwa unasema unatumikia Mungu, unaenda gizani. Hakuna kitu Mungu anakuambia. Wewe unatembea gizani tu. Na unajua Biblia inatuambia kwamba sisi hatuko gizani tena. Tumekuja kuingia katika mwangaza ambaye Roho wa Mungu anatuongoza kila mahali tuendako. Kila mtu anafaa kuwa ako na mwangaza wa kuangalia kuhusu maisha yake vile anaenda. Ukiona mbingu imefunga, hakuna kitu unaona, ujue ya kwamba wewe mwangaza umeondoka, umeingia gizani. Roho anatuongeleza ukiamuka. Kabla ya kuamuka, Mungu anakuambia vile kuko habari ya siku hiyo. Na Roho hachoki kwa kuongea. Roho akichoka, Mungu mwenyewe ameona hapana, umeanza kukosea. Sasa Mungu ananyamaza kidogo na hakuna kitu nakuwa ukiona. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu mara mingi, na Roho wa Mungu si lazima kuonyesha mambo mazuri, kwa maana kuna wale wanatamani kuona mambo mazuri peke yake. Roho wa Mungu anakuonyesha hata maadui wanaikukabiliana na wewe. Anakuambia kwa wakati huu kuko namna hii, wakati hii iko namna hii, wakati hii iko namna hii, umeinukiwa hivi, umepangiwa hivi. Huyo ndio Roho wa Mungu. Na mara mingi anakuambia mahali unakwenda. Hata wakati unapo struggle na wakati matatizo ni mengi, Roho wa Mungu anakuambia bado niko na wewe, angalia mahali unakwenda. Hiyo ndio kuwa na Mungu. Usipokuwa na huyo Roho wa Mungu akikuongoza hivyo, unajua ya kwamba sasa wewe uko gizani. Na Biblia inasema ya kwamba taa ya mtu ni jicho, na jicho likiwa bovu, mwili wote huwa wapi? Gizani. Macho hii yakiwa hayaoni, mwili wote uko gizani. Ni kama ukuwa Roho wa Mungu akuongozi, uko gizani. Na ndio Yesu anatuambia taa ya mtu, taa ya mwili ni jicho. Na jicho likiwa bovu, mwili wote uko wapi? Gizani. Na wakati Yesu anaongea kuhusu habari ya Roho, na Roho naye akiwa hatuongozi, tumekuwa gizani. Lazima tuwe tunaona. Unaona mahali tunaenda, unaona vile kunaendelea kutendeka, unaona mambo ambayo yanatendeka kwako. Mungu anakuja anakurekebisha, anakuambia kuna mambo unafanya hayapendezi Mungu. Hapo unajua niko na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo limepangwa mbele yako ya kufa, Mungu anakuambia unaenda kufa. Unajipanga. Na si ya kwamba Mungu akikwambia unaenda kufa, wengine wanaogopa kukufa sana, wanasema sasa ni kama ninakufa. Mungu akwambii kitu kinatendeka. Mungu anakuambia kile kinakuja kufanya nini? Sasa na wewe Biblia inasema ya kwamba tumepewa mamlaka ya kuweza kuondoa kile kimepangwa katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kile chochote kimepangwa katika ulimwengu wa roho, Mungu akono, yani uko na uwezo. Uwezo ni wako, si wa mtu mwingine. Uwezo ni wa kusema kile ambaye kimepangwa nimekiondoa kwa jina la Yesu na kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu anaona jambo, tunaona jambo, mtu fulani anaenda kufa na tunaomba na tunamwambia, tunaona mtu anaenda kufa na tunaomba na yule mtu amekufa. Hapa roho wa Mungu hayuko. Kwa maana maandiko imetuhakikishia kitu moja: chochote mtafunga duniani kitafungwa wapi? Kwa nini tufunge hii na kikose kufungika? Ni kwa sababu kuna mahali tuko na kasoro. Tukifunga jambo na likose kufungika, aidha yule mtu mwenyewe ako na kasoro ama kuna kasoro mahali. Lakini Mungu ametupatia mamlaka ya kufunga chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi hapa katika hii kanisa wakiwa wanaenda safari ama kukiwa na sherehe fulani, Mungu anaonyesha gari ikianguka na mambo mengi, watu wakikufa, lakini hakuna siku moja hiyo mambo yamewahi kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaonyesha gari ikienda ikianguka na ikiua watu, lakini kile tunachokiona ni majaribio, ile majaribio yalikuwa yanakuja yakiwa yameondolewa. Lakini lazima Mungu atudhibitishie, yaani kuna jambo litatendeka ili mjue ya kwamba kweli kulikuwa kumepangwa, lakini si jambo ile litendeke. Likitendeka bado tuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndivyo Mungu anatembea na sisi, na ndio Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu ametuita, anatuita na ishara fulani. Kuna ishara tunaitwa nazo, ishara zingine za maajabu ambaye Mungu anatuonyesha na tuna uwezo wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo hiyo ndio Mungu ametuita ili tuweze kumtumikia na tuweze kumpendeza, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipate kutukuzwa kwa sababu ya hiyo. Yesu akaita wanafunzi wake akawaambia, nimewapatia nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea kuhusu habari ya watu ambao wameitwa na watu ambaye hawakuitwa, wametamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufafanue, kuna kuitwa na kufanya nini? Na kutamani. Watu wale wanakuanga na shinda sana, watu wengi wale ambao wameitwa wanakuanga na shinda sana. Kwa maana mtu akikosea hata mwelekeo tu kidogo, Mungu anampiga ili uregee katika barabara. Mungu anakupiga hapo hapo hapo. Jona akiamua kukimbia Tarshishi, bahari yote hasara inaingia katika ile inaingiza mpaka wafanyabiashara wote wanapata hasara. Wale ambaye alikuwa anatembea nao wote wanapigwa na Mungu. Ili Jona akahubiri wapi? Nineve. Na samaki iko tayari pale kummeza. Na wale wa biashara wote biashara yao ikaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mtu ameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yeremia alipoambia Mungu mimi ni mtoto, Mungu akamwambia wewe usiogope, ukijaribu kuogopa nitakutia uoga mpaka ukiona mtu unamkimbia. Na Yeremia sababu zingine kuwa kichwa ngumu, mpaka aliambia Mungu wakati mmoja, Mungu ulitundanganya. Umenidanganya wewe Mungu, ati nitapata mema. Na Yeremia sasa hiyo anataka kunyooshwa. Isaya alipewa makaa ya moto ili aweze kuhubiri Injili. Ezekieli alikula kitabu. Yohana alikulishwa kitabu. Na Biblia inasema kwamba wakati alikuwa anakitafuna kwa mdomo kilikuwa tamu, wote kiingia kwa tumbo kikawa chungu. Kwa hivyo katika karama ya Mungu inakuanga na mambo mengi sana. Na ndio nakuambia wakati hata tunatumikia madhabahu, tuelewe ni madhabahu tunatumikia. Tuache utoto. Unajua hawa watu tunatumikia naye madhabahu hawajui madhabahu ni nini. Si alende. Watu wale tunatumikia naye madhabahu hapo hawajui madhabahu ni nini. Hawajui. Ile shinda nimekuja kutambua hapa, watu hawafahamu kuhusu habari ya madhabahu na kuhusu kutumikia Mungu. Na rahisi sana watu wasipojihadhari, kuna hatari ya watu kuangamia Kwa maana watu hawaangamii kama unajua ama hujui. Hiyo ndio hatari ya Mungu. Hebu mdhuri tusomee katika kitabu cha Roma 2 kuanzia mstari wa 11. Watu hawaangamii madhabahuni kama ulifanya makosa kama hujui ama unajua. Hiyo ni sababu yako Wilson. Uliingia kwa madhabahu, ukiingia na ujinga, Mungu atakuangamisha na ujinga wako. Hapo hakuna tafadhali. Kumbuka yule mtu ambaye alienda wakati sanduku la agano la Mungu lilikuwa linatoka kwa Wafilisti. Mtu anaona linaenda kuanguka, anasaidia hii agano la Mungu lisifanye nini? Lisianguke, akasikilia, Mungu akamuua. Mpaka Daudi akakimbia sanduku la agano. Kwa hivyo sanduku la agano ndio hii tunasikilia hapa. Na ukijaribu kulisikilia mbaya, litakuangusha, litakuua. Na mjue ule uzito uko hapo ni hata imani, yani huyo mtu aliona huruma ati sanduku la Mungu lianguke. Sanduku la Mungu lianguke. Akaenda kulishikilia, Mungu akampiga hapo akamuua. Nani amekwambia usikilie? Kwa hivyo watu wanasikilia madhabahu ya Mungu bila kujua ni kitu gani wanafanya, na utoto mingi. Na tukifanya hivi, madhara yatakuja baadaye. Watu watakuta baadaye wameangamizwa kabla ya kupata mema. Madhabahu ya Mungu yanafaa kutuletea baraka na yaweze kuleta mafanikio. Lakini watu wakisikilia vibaya, hailahisi uko na utoto ama uko na nini sauri yako. Tusomee.
Kitabu cha Luka 2 mstari wa 11 inasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria,
Waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria.
na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa nini? Kwa hivyo Mungu hataki kuangalia hapa, hataki kujua. Ile kitu anaangalia ni kile ambaye ameamurisha kifanyike. Ukikuja kufanya kwa ujinga ni kwa sababu amemwaga roho wake. Nikwambia Mungu amesema nitawamwagia wote wenye mwili. Na Biblia nayo inakwambia hata kama mmemwagiwa wote wenye mwili, inasema msiwe wajinga. Kwa hivyo hata kama mmemwagiwa roho, msiwe na nini? Msiwe na ujinga kwa akili zenu, muweze kuwa na hekima ya kumtumikia Mungu, kwa maana Mungu anatumikiwa kwa hekima. Na ndio Biblia inasema kwamba mtu akitaka kuchaguliwa hata asa. Ni vile hii kanisa iko na utoto mingi sana. Hata asa tunachukua tu mtu anakuja, mtu hata yakomaa tunachukua tunaweka viongozi tunaweka. Kuna wakati haifai hivyo. Kuna wakati kanisa itakomaa, itakuwa na watu wamekomaa, si watu wako na utoto. Watu wanajua mwelekeo wa kutumikia Mungu, si utoto ile tunaona kama mahali hapa. Ijapokuwa mmepewa neema, lakini utoto ni mingi. Katika madhabahu iko na utoto mingi. Ukiangalia watu wanakaa vile, yani wanafikiri hapa ni kama vile dunia inakaa na kampeni huko na siasa huko. Hawajui hii ni madhabahu ya Mungu. Kuna watu wengine wanafaa kupamishwa. Na mkumbuke hii neno nimelifundisha mara mingi mpaka watu wengine wakaniambia ya kwamba pastor, utakuwa ukitufundisha ya kwamba tunakunywa maziwa kila wakati. Sisi ni watoto wa mbebe kilasi kila wakati. Lakini ukiangalia utoto wa mbebe kilasi ndio unaonekana mingi. Mpaka Wilson akaniambia, wewe pastor utatufundisha jambo moja kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kuna wakati mtu hebu angalia Wilson ili uangalie utoto. Mtu anakuja kwa hii madhabahu anasema Mungu amenionyesha nitumikie hii madhabahu, na anakuja anawekewa mikono. Siku ya kutoka anatoka bila kuuliza Mungu.
Sasa mimi niliona utoto ni mingi sana, hata kama
Ulikuja kuelewa ile kitu nilikuwa nafundisha?
sikuwa najua ni nini.
Watu wana utoto. Mtu anaamuka tu anafanya kile kitu anataka. Hiyo ni nini? Ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaitwa na Mungu ukuje kumtumikia Mungu na utumu hapa kwa hii madhabahu useme mimi Mungu amenionyesha ndoto na akaniambia nikuje hapa, na tunakuwekea mikono utumikie Mungu hivyo unataka. Siku ya kutoka hakuna hata Mungu hapa, hakuna kusema hata bye bye. Unatoka unaenda. Na Mungu alikuwa anakuonyesha. Na ndio nilianza kuambia watu hapa, hata maono kama maono yako hayako sahihi usituambie, kwa maana ni maono ya utoto na ya ujinga. Maono mengine unaweza kuona kama inatoka kwa pepo. Kwa maana Mungu hawezi kukuambia kitu wa reshoni. Hata kama ni moto utatokea hapo, utapitia katikati yake na utoboe, kwa maana ni Mungu amekuita. Kama si Mungu, wachana naye Bwana. Na ndio unakuwa kila wakati nikiambia watu, nenda ulize kama ni Mungu amekutuma hapa. Kama si Mungu usiongoje nikulipe, nenda. Mimi nimesema hapo mara mingi. Kwa maana mimi naelewa serious ya Mungu. Na wakati Mungu amekuita hapa, anakuita kama ni jambo fulani ufundishwe, naye ukaenda ukamtumikia Mungu wakati wako ikifika. Lakini ukileta utoto, wewe si Mungu amekuita. Mtu ameitwa na Mungu utumikia mambo mengi sana. Mtu ambaye ameitwa na Mungu unamsikiza ambaye amekuita, ausikisi hata akili yako. Kwa maana Biblia inasema usitegemee moyo wako mwenyewe. Na saa ingine mtu ameitwa na Mungu kwanza anajichukia. Mtu ameitwa na Mungu hajipendi. Ukiona mtu anajipenda sana, huyo hakuitwa. Mtu ameitwa na Mungu amekubali kupata madharau kwa sababu ya huyo Mungu mpaka afike mahali alikuwa anakwenda. Huyo ndio mtu anaitwa na Mungu. Lakini ukikuta mtu ameitwa na Mungu hapa siku mbili tatu, anasema hiyo madharau siwezi, hata kama hiyo Mungu akae. Sasa utafikiri huyo mtu ako na habari za Mungu kweli? Na ndio Biblia inasema nitamfundisha nani? Nitamfundisha nani maarifa? Nitamfahamisha nani habari hii? Ni mtu aliyeachishwa maziwa. Mtu ambaye ako na utoto, Mungu hawezi kutembea na yeye na hawezi kuongea na huyo mtu. Mtu ambaye anaitwa na Mungu, kwanza kiburi kinashuka. Unakuwa uko tayari kunyenyekea mbele za watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni mdogo na unanyenyekea kwake. Unakubali tu kwa sababu ya Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Hata umefanya, hata umedharauliwa, hata wewe ndio umekosewa, na unakubali kunyenyekea kwa sababu ya Mungu amekuita. Au nyenyekei kwa sababu ya mwanadamu, unanyenyekea kwa sababu ya Mungu amekuita. Kwa maana wewe si zaidi ya Yesu. Yesu alikuja akanyenyekea kwetu, akanyenyekea mbele za wanadamu. Biblia inasema ya kwamba yeye aliyekuwa na mfano wa Mungu, aliyekuwa Mungu, akakuja akanyenyekea kwa wanadamu ili apate kutuokoa. Kwa maana dhambi ilikuwa ni zetu, si dhambi si zake. Akakuja kutuokoa. Kwa hivyo kuna tofauti ya kuitwa na kutamani. Kuitwa na kutamani. Kutamani inakuanga na kiburi. Sengine mtu anajijaza roho, hata yeye mwenyewe anajijaza. Si roho Mungu. Unakuta mtu amejijaza roho. Anajijaza roho, unafikiri roho Mungu, na ima roho amejaa. Mtu ambaye amejazwa na roho wakati wote huwa amenyenyekea. Na wakati mtu ameitwa na Mungu wakati wote usikiza watu. Kwa maana hata watu wengine wako roho, si pasta peke yake ako na roho. Siwezi kusema hapa mimi peke yangu ndio kuna roho, nyinyi hakuna roho. Mtaongojea niwaambie kile na nitawaambia ndio mtatii, huyo si roho wa Mungu. Kwa maana kwa nini? Yesu mwenyewe aliyekuwa Bwana na aliyekuwa Mwokozi na aliyekuwa Mungu, akihubiri siku tatu watu wakiwa wamefunga hawakuli chakula, wanafunzi wake anakuja anamwambia, Bwana, achilia watu wameenda wamekaa siku ngapi? Tatu hapa bila kukula. Yesu ndiye akawaambia, oh, wamekaa siku tatu. Sasa wapeni chakula. Yesu anashauriwa.
Yesu mwenyewe anafanya nini? Na anakubali ushauri huo. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, asiyekubali kushauriwa ni kama mnyama. Yesu mwenyewe akasema, akaambiwa, watu ni siku tatu hapa. Yesu hana habari, ni injili tu inaendelea. Ni injili tu inaendelea. Yesu anahubiri tu, anahubiri, hana habari. Kwa maana naye amezoea kufunga, hata 40 days alifunga. Sasa anafikiri hata watu wote tutakaa pamoja, yake ni injili na iko hapo kwa ajili inahubiria watu. Na Yesu anatufundisha nini? Alishauriwa kwa ajili ya nini? Ni ili sisi na sisi tukishauriwa tusikatae. Tusijione, tusijipige kifua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo kama Mungu ametuita tusikize watu wengine. Musa ndiye ametoa wana wa Israeli Misri na anawapeleka Kanaani. Aliyemshauri ni shemeji yake. Akakuta Musa akikaa kutoka asubuhi mpaka jioni, yani akiamua kuhusu watu wale wamekosana, watu wale wamefanya nini. Akakaa hapo, Musa akienda nyumbani amechoka kama kitu kingine. Lakini Jethro shemeji yake akakuja akamwambia utakufa. Tafuta wazee 70 wapokee hii mwito wako. Na Mungu akatokea hapo akafuatilia mambo ya nani? Ya Jethro, akamwambia Musa, hivyo Jethro amekuambia tafuta watu 70. Ya, angalia Musa alikuwa anafanya mambo ya watu 70. Kwa siku moja anafanya mambo ya watu 70. Lakini aliyemshauri ni shemeji wake. Na akamwambia kutoka leo tafuta watu 70, ile kesi itawashinda itakuja kwako. Kwa hivyo mtu asiyekubali kushauriwa ama mtu asiyesamea, huyo atokani na Mungu, ni kuita na ile roho akonaye ni ya kujijaza mwenye. Kuna roho na kuna maroho. Na mwanadamu anaweza kujijaza yeye mwenyewe. Unajua hivyo? Mwanadamu anaweza kujijaza na mfikiri ni roho Mungu ako naye. Bwana Yesu asifiwe. Na afanye vitu akae kama Mungu anafanya, lakini Mungu hamjui. Kwa hivyo watu wa Mungu tuweze kuangalia na tuweze kuwa na hekima. Yesu anasema tuweze kuwa na hekima kama mtoto wa nani? Wa nyoka. Tuweze kuwa na hekima kama mtoto wa nyoka. Na tuwe wapole kama Bwana wetu aliyokuwa mpole. Ukiwa na kiburi wakati mwingi hutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa na kiburi si hasira. Kuna tofauti ya kuwa na hasira. Biblia inasema kwamba ukiwa na hasira, huwa na hasira mpaka jioni. Hasira yako ikifika jioni iishe mzee. Hasira isipite jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna kitu Mungu ametuumba naye, ukiwa huna hasira naye mambo mengi yanaweza kuharibika. Hakuna kile kitu kile Mungu anatuonya ni kitu ambaye ametuumba nacho. Kwa maana hakuna mtu ana hasira, hakuna mtu ana wivu, hakuna mtu atamani. Hii vyote vimeumbwa ndani yetu, lakini Mungu anasema viweze kuwa tunavicontrol ili tuweze kuwa kama Mungu wetu. Kwa maana hata Mungu wetu anakuanga na wivu. Si Mungu anakuanga na wivu? Si anasema mimi ni Mungu mwenye wivu? Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi tuko na wivu, lakini ile wivu wetu tuweze kufanya nini? Kuicontrol. Hata kama Mungu anakuanga na wivu, anacontrol wivu wake, kwa maana anaumia hata wenye dhambi. Kwa hivyo wapendwa, tuweze kuangalia vile Mungu ametuita na tuweze kumtumikia Mungu na tumfuate, na mara mingi na kila wakati uangalie kama Roho wa Mungu anakuongoza, Roho wa Mungu anakuelekeza mahali unaenda. Usiende kama mtu wa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kupokea sifa na utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda mtu anaongozwa na Roho. Kama Wilson. Wilson zingine, unajua amewahi kukimbia hapa mara mingi. Na anaenda anakaa kanisa nyingine anakaa. Anakimbia anatoka. Mimi napenda mtu kama huyu. Kwa maana najua huyu mtu tutaenda naye mahali. Si yeye anajiongoza, akienda Mungu anamwambia unakuja kufanya nini hapo? Rudi mahali umetoka.
Pale ndio mahali nilienda nikapewa majukumu, nikaona hapa ndio nitaenda.
Ukapewa ngiri 10.
Lakini nikijaribu kuenda tena ndio mtu alienda akanifukuza.
Akakufukuza.
Akaniambia, wewe ukapeana vita vyako kwa ndoto. Unajua hakuna nyumba ya kujificha. Nikaona sitaenda tena. Alafu tena nikaenda kwa Alison Ng'ang'a. Nikakuta injili ni Edward alikuwa anahubiri. Kwanza ni kama sasa ni kama mwezi mmoja imeisha ama mbili. Akasema watu wengi wameshindwa kuombea makanisa yao, wakikujia watu wengine hapa ndio wataona utaitwa. Enda ukaombea kanisa yetu. Na nikarudi nikiwa mgonjwa sana.
Sasa mtu kama huyo ndio mtu anaongozwa na Mungu, huyo mtu anaweza kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio kuongozwa na Mungu. Yaani ukikaa hapa usikae kienyeji. Sasa mtu anakaa kienyeji, wewe kama unakaa kienyeji wewe nenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ongozwa na Mungu kwa ile kazi unafanya, uulize kama Mungu ako pamoja na hii kazi. Na ukienda mahali jua kama Mungu amekuongoza. Kwa maana utaenda kupata majeraha. Utaenda kupata majeraha ukifikiria ate uko na Mungu, unaenda kukutana na hatari. Baadaye ukirudi wewe sawa, utarundi na utarundi tu tafadhali, lakini majeraha utakuwa nayo haitapona haraka. Itakusumbua hiyo majeraha, itakusumbua. Maana ulikuwa ufike, utakuwa sasa majeraha ile uko nayo ni ya kukusumbua siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuweze kujua ya kwamba tumtumikie Mungu ambaye ametuita, na tuweze kutii sauti yake, na tuweze kukubali atuongoze, na tujue siri yake ni kukaa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa maana aliye na siri ya Mungu ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu ndiye anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa mahali uone ni kama hapa si hapo, lakini Mungu, ukienda kwa Mungu anasema nini? Wakati tumeitwa, unaweza kukaa na kanisa ikusumbue mpaka uamue kuasi. Wakati mmoja, kuna wakati mmoja niliamua kutoroka kwa hii kanisa. Nikaamua kuenda sasa, nikasema wacha niende niwachane naye.
Utoroki waje na
Niachie mtu tu niende. Nikakuta sasa wakati huo Mungu ndiye alitokea akaniambia, hiyo mawazo uko naye, wachane na ujinga.
ni unaona hata ulikuwa kanisa yenye unaacha
Kuna si ndio nani alinionya?
si ndio utoto hata hiyo.
Si ndio utoto nani ndio Mungu nilikuwa sasa unafikiri wewe Wilson ngefundisha kuhusu utoto? Nimefundishwa na nani naye kuhusu habari ya utoto? Sio Mungu aliliona ule utoto nilikuwa naye mingi. Mungu mpaka akanifundisha utoto. Unajua utoto unatoa wapi wewe? Nimekuwa naye. Hiyo utoto ambaye nawafundisha hapa nimekuwa naye. Na si kwa muda mfupi. Mimi nimekuwa naye kwa muda mrefu. Na ndio Mungu akanifunulia kuhusu kufundisha habari ya utoto. Mungu hawezi kufundisha kitu hujakuwa nacho, hujafundishwa.
Ungetoroka hata mwezi mmoja hatujue kama umetoroka kanisa ungekuta mtu.
Wewe unajua kulikuwaje wewe?
Au ungekuta mtu.
Unakuta watu hawakusikizi, unaona watu ni kichwa ngumu, ile mambo unaletewa ni zaidi. Yaani unakuta yani mambo ni mazito zaidi. Unaona hii mambo nimeletewa ni mazito kuliko mimi.
Unajua kitu imeongea nimecheka kwa nini? Niliona Wajima akisema kama hujajua mambo ya kanisa kubwa, koma usiombe kanisa ikiwa kubwa. Juu anasema katika wanafunzi wa Yesu 12, mmoja alikuwa Saitani. Akasema 24 wawili Saitani. 36 watatu Saitani. Akasema hata mkutano watu wote walikuwa wanakuchukua na sasa kanisa iko na watu 500. Akasema Mungu hata afadhali nikufe niondokee matatizo. Anasema akiwa anaendesha gari hivi aliona ni kama amechomoka nusu. Akasema katika jina la Yesu, akarudi katika mwili tena. Alikuwa anataka kukufa. Na ukweli malaika alimfungua na kama saa kama 7. Akisema hadi yuko pasta.
Kwa hivyo kuna kitu nataka kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalize, kama ni kuongea tuongee. Naona kuna story. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweze kujua kile Mungu ametuitia, tuweze kujua ya kwamba Mungu ametuita aje. Mtazamaji mahali popote ulipo, najua ya kwamba kuna kitu ambaye Mungu amekuitia uweze kufanya katika maisha yako, uweze kujua ya kwamba Mungu akufundishe. Mungu akufundishe ujue njia zake. Kama Daudi alivyosema, Bwana Nifundishe njia zako. Na sisi Mungu tufundishe njia zako, tuweze kujua kuyatenda mapenzi yako siku zote, na tukufuate wewe peke yake, na tukujue wewe uliye wa kweli na uzima wa milele. Mtazamaji, mahali ulipo popote, amini Bwana Yesu anakupenda, na kama utakubali atakufundisha njia zake, atakuweza kukuongoza, atakuinua na ataweza kubadilisha maisha yako yaweze kuwa maisha ya dhamana katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, tunaenda kuomba. Amini Bwana Yesu, kwa maana anakupenda na anakujali wakati wote. Hata wakati unaona uko na shida, Mwokozi wetu Yesu Kristo anakubali na anakupenda katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru na kuinua na liinua jina lako, na litukuza jina lako kuu na jina la ajabu, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine ako na uwezo kama wako, na nguvu yako ni nguvu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Baba mtazamaji, mahali popote alipo, nakuomba hata kama ni mgonjwa, hata kama ako na shida, hata kama anateswa na shetani, najua ya kwamba unakuja kumtetea, unakuja kumuokoa katika shida hizo zote katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu unaweza. Mtazame mahali alipo na ukamuokoe Bwana Yesu, na jina lako likatukuzwe. Mahali popote ulipo, amini Yesu amekuokoa, amekuponya, na uamini uponyaji wake katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Sema amen. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wapendwa, tuweze kujua ya kwamba wakati unasikia mimi nikifundisha mambo ya utoto, mimi nimekuwa na utoto. Niwaambie ukweli, nimekuwa na utoto. Mimi ni mtu wa kuitwa na Mungu, nikaambia Mungu, mimi Mungu bariki kazi yangu, niwe nasaidia makanisa. Na kanisa yote nitaenda, Mungu nitakuwa na support, sitakuwa nikiuliza ile pesa natoa. Mungu akakataa. Mungu akaanza kuangamiza.